Washukuru wapiga kura kwa kuniona mimi natosha kuongoza wilaya ya Kigamboni kwa kipindi cha miaka 5. Leo ilikuwa ni familia ya kwangu, walitaka wanipongeze kwa kitendo cha kushinda, na wamenigia karibuni siku tatu leo wananiambia jambo hili. Lakini baada ya kukaa kutafakari ndani ya moyo wangu, nikasema kwa nini mnipongeze mimi wakati mimi kuingia kwangu madarakani wapo ambao wameweza kunipigia kura katika haswa hii kata niliyotoka. Wengi wamenipigia, lakini kila mtu ana kwao. Sasa mimi nyumbani Somangila. Nikasema basi kama familia mnataka kunipongeza, na mimi niwaite wenzangu katika kata hii, kwa maana wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya, katibu, mwenezi, mchumi na viongozi wa jumuiya wale wawili wawili, UWT vijana na wazazi, na viongozi wa kata, mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa ambao siku hiyo alikuwa ni miongoni mwa walionipigia kura, ili tuje kupongezwa kwa pamoja. Lakini tafasiri yake nini? Tafasiri yake tumeondosha makolokolo yote yaliyotokea katika uchaguzi. Hatimaye leo tumefurahi, tumecheka kwa pamoja. Kwa maana hiyo tumeleta umoja katika kata ambao nategemea sasa kwenda katika matawi yote kuleta umoja na mshikamano katika kufurahi kwa ajili ya chama chetu cha Mapinduzi.
Ya, sasa katika uongozi wako ni mambo gani magumu hasa ambayo nadhani kwamba haya na lazima niyafanyie kazi na CCM ikae vizuri Kigamboni?
Moja ni kuleta umoja. Unajua CCM hakuna matatizo makubwa kwa sababu tunaongozwa na kitabu, katiba. Ndani yake kuna vitabu vidogo vidogo, kanuni za uongozi na vitabu vingine. Kwa hivyo ukivifuata vitabu hivyo huwezi kuwa na mgogoro ndani ya chama. Lakini kama binadamu tumetoka katika uchaguzi. Kwa hivyo kazi yangu ya kwanza ni kupita kuwahakikishia kwamba sina kisasi na mtu yoyote, kuleta umoja na mshikamano ambayo daima ndo huwa silaha ya chama chetu cha Mapinduzi. Lakini kuzidisha chachu ya kukipenda Chama cha Mapinduzi ili 24, 25 tuweze kufanya kazi ya kukamata dola, alafu tuunde serikali. Na unajua wewe kwamba Mama Samia ni mtu makini, ni mtu ambaye anahitaji support ya wana CCM wenzake. Na mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigamboni, nikuhakikishie ni mtu ambayo nitahakikisha na yasema mema yote aliyoyatenda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, pamoja na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ahadi zote zilizokuwa ndogo kwa maana ya wenye viti, ahadi za kati kwa maana madiwani, na ahadi za kati kabisa wabunge, na ile miradi ya mkakati, kuwaeleza wananchi wa chini nini Chama cha Mapinduzi kinafanya. Wakati mwingine yanayofanywa wako watu hawajui kwamba yale ni yanafanywa na Chama cha Mapinduzi. Yakifanywa na waziri, yakifanywa na mkurugenzi, yakifanywa na mtumishi yoyote wa serikali, yale yanafanywa na Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndiyo chenye ilani ya miaka 5. Kwa hivyo kazi kubwa nitakayofanya, Mama Samia hawezi kufika kwa balozi, lakini ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Unapokwenda kwa balozi, wewe pia unakuwa balozi wa Mama Samia, kwa maana ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya. Unapokwenda pale, unakwenda pia kumwakilisha Mama Samia kwa nafasi yake ya kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Taifa. Sasa hili ni lazima tukawaambie wananchi wa kawaida. Na mimi moja nitakaopigana kwa nguvu zangu zote kuhakikisha kuanzia mwenyekiti wa serikali za mtaa, diwani na mbunge, miradi yoyote inayotekelezwa waseme serikali ya Chama cha Mapinduzi. Asiseme mimi nimetekeleza, mimi nimetekeleza. Hapana, imetekeleza serikali ya Chama cha Mapinduzi, na watamke hili.
Moja ya tatizo, viongozi wengi wanasema nimetekeleza. Binafsi umeingia bungeni kwa tiketi gani ya Chama cha Mapinduzi? Kwa hivyo sema natekeleza ama imetekeleza serikali ya Chama cha Mapinduzi kujenga barabara ya kilomita fulani. Imetekeleza serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya shule, zahanati, hospitali, barabara na madaraja. Ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lazima wanaposema wamalizie serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Sawa sawa.
Hilo ndo moja ambalo nitakwenda kutoa elimu, na katika wilaya yangu sitoruhusu kuanzia mwenyekiti wa serikali ya mtaa, diwani, mbunge kwenda kusema mimi nimefanya. Waseme serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tafasiri yake nini? Ukisema serikali ya Chama cha Mapinduzi, manake Mama Samia Suluhu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya, waziri amefanya, mwenyekiti amefanya, diwani amefanya. Ndiyo maana unasema serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa majina naitwa Bwana Shomari, ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigamboni. Ndugu mwandishi, kwanza tukushukuru kwa maswali yako mazuri. Niseme kwanza leo nimshukuru sana mwenyekiti wetu wa CCM wilaya ya Kigamboni Comrade Yahaya Sikunjema Shabani kwa kutualika sisi wana CCM wa wilaya ya Kigamboni katika kutoa shukrani zake na kuwapongeza wana CCM wa kata yake ya Somangila kwa kumwezesha kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigamboni. Mimi kama katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi inanitamka kuwa ndiye msemaji wa chama kwenye masuala ya utekelezaji wa ilani, lakini yanayohusu siasa ya Chama cha Mapinduzi na sera zake. Katika uboreshaji wa chama chetu lazima kama idara ya siasa na uenezi tushiriki kikamilifu kuwasaidia viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa ngazi zetu za wilaya, mkoa pamoja na taifa na ngazi za chini kwa maana ya matawi na kata, kwa sababu idara ya uenezi ni idara ambayo inasambaza itikadi ya Chama cha Mapinduzi kwa wanachama. Sasa tunaposimama sisi kama uenezi kusemea chama, kusemea ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, tunasaidia chama kuweza kukuza mtaji. Mtaji wa chama ni wanachama. Kwa hiyo tunasaidiana na viongozi wetu kuongeza idadi ya wanachama katika wilaya yetu ya Mtwapeni, katika makata yetu pamoja na matawi ya Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya. Sisi kama dira, kama viongozi ambao tunaweza kuonyesha dira ya uongozi wa CCM katika wilaya, naamini tutatenda kazi vizuri kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Wananchi wanataka wapate taarifa nini serikali yao iliyofanya. Idara ya siasa na uenezi ndio kazi yake, kuwafikishia wananchi, kufikishia umma yale ambayo serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, serikali ya Chama cha Mapinduzi nini inafanya kwa wananchi wake katika kuboresha maslahi na maisha ya wafanyakazi pamoja na maisha ya wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo niseme kwamba tuko tayari kumsaidia Mheshimiwa Rais, niko tayari kumsaidia mwenyekiti wangu kwa CCM wa wilaya, na kwa sababu mimi nafanya kazi chini ya halmashauri kuu ya CCM ya wilaya na chini ya kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi ya wilaya, basi nitashirikiana na nitashirikisha kamati ya siasa katika kupanga mikakati ya kuongeza idadi ya wanachama, katika kupanga mikakati ya kuhakikisha kwamba utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unawafikia walengo kwa maana ya wananchi wenyewe wahusika. Na kwa kusema hayo, naamini kabisa chama chetu kina ngazi zake na kina vikao vyake, basi niko tayari kushawishi vikao, kuelekeza yale ambayo yatatakiwa kuelekeza ili chama kiweze kuwa na ustawi wa kutosha. Nashukuru sana.
Asante sana.
Watu wa vyombo vya habari au waandishi wa habari kwa ujumla, naitwa Ernest Mafimbo Ndamo, mstahiki meya wa manispaa ya Kigamboni. Tuko hapa kwa tukio moja tu la kumpongeza mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Yahaya Sikunjema Shaban ambaye ameamua kuanza kuwashukuru wapiga kura wake, lakini kwa kuanza na kata yake mahala ambapo makazi yake nayo yapo. Lakini tukapata mwaliko na sisi katika kuheshimisha tukio hili la Wanasomangira. Tunampongeza mwenyekiti wetu kwa kupewa heshima hii, lakini pia tukimwambia kuwa amebebeshwa mzigo wa wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Kigamboni kwa kupewa jukumu la kuwa msimamizi mkuu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Manake ni kwamba tunampa moyo katika jukumu lake jipya alilopewa. Tunaamini ni mtu mzoefu. Hii ni awamu ya pili kwa yeye kuwa mwenyekiti wa chama wa ngazi ya wilaya.
Kwa tuna matarajio makubwa na yeye.
Shukuru Mungu tumepata mwenyekiti mpya ambaye Mr. Sikunjema, lakini ni mpya ila ni mzoefu katika kazi, na hatukuona busara kumpa cheo cha mwenyekiti mtu ambaye hana uzoefu, na ndio maana tukapambana na grupu la Warumbi Kigamboni kupambana usiku na mchana ili kusudi kupata mwenyekiti bora, sio bora kiongozi. Lakini pia tunaamini na tunamwamini Mr. Sikunjema kwa sababu Mungu akijalia 2025 tunaamini CCM itakuwa katika mikono salama katika uchaguzi, na tutaendelea kwa mapambano mguu kwa mguu, mkono kwa mkono na Mama Samia, na tutaendeleza nchi yetu, tutaichukua dola.
Jina langu naitwa Francis Masanja, ni diwani mstaafu wa kata ya Somangila. Leo tuko hapa kwenye shughuli ya kipekee kabisa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigamboni ambaye amechaguliwa juzi, ametuita hapa kwa ajili ya kumpongeza, lakini pia na yeye kutushukuru. Kwa hiyo tumefika hapa na tunaendelea na hizi shamla shamla na sherehe nyingi. Kwa hiyo tuko hapa. Mwenyekiti Yahaya Sikunjema, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kigamboni, namfahamu ni mpiganaji sana. Na 2015 wakati nagombea udiwani, nakumbuka makamu wa rais ambaye alikuwa mama yetu Samia Hassan Suluhu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alifanya kampeni za kitaifa kata yangu ya Somangila, na yeye kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Yahaya Sikunjema, nafikiri tulimuona ni mwenyekiti ambaye shupavu, anajua kulishambulia jukwaa, lakini anajua namna ya kupambana na kukitetea Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tumepata mwenyekiti ambaye ni jembe kabisa. Kwa hiyo tarajio letu kwamba atafanya ushirikiano na Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba tunashika dola 2025.